Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen kwa upande wa release ya video mpya kabisa. Hii ni lyrics video ya wimbo wa NANDY akiwa ameshirikiana na Harmonize. Wimbo unakwenda kwa jina la Usemi Sina, moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa bwana zimepokelewa vizuri na zinafanya vizuri sana huko katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba NANDY bwana ameamua kuachia lyrics video, ameamua anyooshe kabisa, hakuna mambo ya kuachia audio na nini, ameamua anyooshe kabisa moja kwa moja achie lyrics video. Na hii ngoma bwana ni kwamba ni ngoma ambayo NANDY amemshirikisha Harmonize kwa mara nyingine tena. Hii ni mara ya pili sasa hivi, nadhani utakuwa unaelewa what's going on. Ni kwamba NANDY bwana naona ameona kabisa kwamba kulikuwa na chemistry nzuri, maana ukizingatia ni kwamba yeye na Harmonize mara ya mwisho kufanya kazi ilikuwa ni miaka mingi sana iliyopita, mara tu baada ya Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB, ndipo akaamua kufanya naye kazi. Ilikuwa inaenda kwa jina la, ilikuwa inaitwa Acha Lizame. Sasa hii hapa ni ngoma nyingine inaitwa Usemi Sina, moja kati ya track ambazo jana zilimeke headline sana kutokana na baadhi ya behind the scene videos ambazo zilikuwa zimevuja, tukakuletea hiyo update. Lakini leo bwana wameamua waachie hiyo lyrics video. Nataka nikuelezee baadhi ya scenes ambazo zimejitokeza humu, maneno ya Harmonize like, kuna verses za Harmonize humu zimeleta utata. Nitakuelezea pia kuhusiana na hizo, lakini pia tutazungumzia kwa ujumla jinsi ambavyo muonekano wa hii video ulivyo, ambapo kwa sasa hivi bwana hii video ina jumla ya views zaidi ya 120,000 huko YouTube na imeachiwa masaa 6 tu yaliyopita, na ukizingatia kwamba mpaka sasa hivi tayari ngoma hii iko on trending namba 8 katika music video ambazo zimetoka ndani ya mwezi huu. Sasa scene ya kwanza, yani shot ya kwanza kabisa inamuonyesha NANDY akiwa yuko na Harmonize, wakaweka hapo jina la wimbo kwamba wakatambulisha kabisa kwamba hii ni lyrics video, lakini pia vile vile ni ngoma ya NANDY akiwa ameshirikiana na Harmonize Konde Boy. So scene ya kwanza kabisa ni kama romantic date. Unaelewa, nikisema romantic date ni kama vile ka picnic fulani hivi wameamua wafanye, yani Harmonize by the way humu ndani bwana wamecheza kama Mavixen, wamecheza wao wenyewe Harmonize na NANDY. Na hii bwana scene ya kwanza kabisa inaonyesha picnic date fulani hivi, kuna mishumaa pale, alafu pembeni kule kuna sehemu ambayo wanatakiwa waende wakakae, iko very romantic. NANDY anamkumbatia Harmonize bwana, kuna ka picnic fulani hivi, kuna matunda pale, taa, ni scene nzuri sana. Wakawasha pale wakapop mashampagne na nini. Kwa hiyo hiyo ndo scene ya kwanza kabisa, wanatazamana kwa mahaba. Kitu ambacho tumekinoti kutoka kwa NANDY ni kwamba akiwa anafanya kazi ya mziki, kama ni nyimbo ambayo inahusiana na mambo ya mapenzi, NANDY anavaa uhusika vilivyo. Unaelewa? Namaanisha kwamba ni NANDY akicheza scene ya mapenzi, basi anavaa ule uhusika. Kama yeye amecheza mpenzi wa mtu fulani, basi anavaa, anakuwa kama kweli ni mpenzi wake. Ndio maana hii inafanyaga hata zile video ambazo zilikuwa zina trend kipindi kile wakati anafanya kazi na Alikiba, kulikuwa kuna utani, kulikuwa kuna kuzoeana, mahaba. NANDY anamwangalia kimahaba kweli kweli Kiba. Hicho ndio kitu ambacho pia tumekiona vile vile kwa Harmonize. Kwa hiyo hii sio kwamba labda ni kwa Kiba tu, hapana. Hii inaona NANDY ndivyo alivyo kwa kila msanii ambaye anafanya naye kazi kulingana na maudhui ya kazi ambayo anaoifanya. Kwa hiyo humu ndani bwana NANDY naye pia anamwangalia kimahaba kweli kweli Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya scene kali sana. Na kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba pamoja na kwamba ilikuwa ni romantic scene na nini, lakini at the end of the day bwana Konde Boy ameonekana akiwa anapiga mioshi kama kawaida. Yani mioshi iko pale pale, Mnyamwezi alikuwa anavuta mioshi mingi sana. So kama unavyoelewa ni kwamba humu ndani bwana wamejitahidi sana ku explain feelings. Harmonize humu amefunguka kuhusiana na mambo mengi mazito ambayo amemkuta katika mahusiano yake. Kwa hiyo ukisikiliza verses ambazo ameziweka Harmonize humu ndani, basi moja kwa moja utaelewa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza ambavyo ni real kweli vilikuwa vimetokea katika maisha yake. Yani katika relationship yake yeye Harmonize na bibie na wasichana ambao ameshawahi kudate nao, zile incident ambazo amekutana nazo katika hizo relationship ni kama vile Harmonize amekuja kuzizungumza humu katika hii ngoma. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo unaona kama vile Harmonize ameitake it personal. Umeona eh? Ameamua aizungumzie au atie vitu ambavyo kweli vimehappen kwenye maisha yake, na ni jambo zuri. Unajua bwana, huo ndio ubunifu wenyewe au vipi bwana? Lakini NANDY humu ndani pia theme ya wimbo huu kwa upande wa NANDY ni kwamba kama vile yani amekwama, amenasa, hana ujanja, hana usemi katika mapenzi na kijana huyu Konde Boy. Ndio hivyo alivyofanya NANDY humu ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi. Tumecheki comments za wadau mbalimbali. Watu hapa wamekuja kueleza kwamba bwana, jamani, hii nyimbo mbona imegusa hisia zangu. Kuna mtu hapa amekuja kucomment ameandika hivyo kwamba jamani, hii nyimbo mbona imegusa hisia zangu. Najua hapa nipo Mpo timu mbili tofauti, timu NANDY na timu Konde, lakini wenyewe timu NANDY tuondoke na kijiji kwa kulike hapa tujuane. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mndugu yangu bwana, kama unamkubali Harmonize ametendea haki hii ngoma, onyesha upendo hapo kwa kugusa, kwa kugonga like. Kwa mtu sababu bwana, nani mwingine amesikia tu Bombo Clat akasema hii ngoma ni kali. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba yeye aliposikia tu Bombo Clat kwamba Harmonize yupo katika hii ngoma akajua kabisa hii ngoma itakuwa kali. Kwa hiyo hii ndo track ya pili bwana ambayo NANDY ameamua kuifanya na Harmonize amemshirikisha tena kwa mara nyingine. Ngoma inakwenda kwa jina la Sina Usemi. Umeona bwana eh? Aha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi ni shabiki wa Konde Boy kutoka Kenya, nakubali sana anachofanya na hii ngoma pia ameitendea haki. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana, haya bwana, ngoma naona inaondoka na kijiji sio kawaida. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nataka hapa nikuelezee mtu ambaye amefanya direct, mtu ambaye amedirect hii video ni lyrics video, lakini kuna mtu ambaye ndo amehusika na huu mchongo wa kuidirect. Maana of course ni visual, ni lyrics video, lakini still kuna mtu ambaye amesimamia mchongo mzima wa kufanikisha chupa kama hili, kuweka uhalisia, watu wapate ile connection feelings bwana za maneno na vitu ambavyo vinaonekana katika hii video. Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba mpaka ngoma inaisha, director wa hii video ya kuweka handle yake pale tujue kwamba ni nani. Lakini tukija kwenye mitandao ya kijamii kama vile huku Instagram, ni kwamba wadau bwana wameeleza kwamba bwana, kiukweli Harmonize nimeanza kumuelewa sana, maana kuna page hapa imekuja kuandika kwamba Harmonize naanza kumuelewa sana, maana nakumbuka Wolper alishawahi kumchukuliaga milioni takriban 30 akaenda kumpatia boyfriend wake mwingine. Unaambiwa kwamba Harmonize alishawahi kuzimia, na hayo maneno ndicho alichokuja kukiimba katika hii ngoma yake na NANDY. Kwa hiyo kiukweli jamaa anaimba vitu ambavyo vinahusiana na real life. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize bwana amezungumza vitu vingi tu kutoka moyoni, lakini pia kuna baadhi ya maneno, by the way, kuna baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza humu Harmonize, watu wamekuwa wakijiuliza. Kwa mfano kuna neno amesema kwamba anakula kila kitu papa na chura. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hapo Harmonize aliposema kwamba anakula kila kitu papa na chura alikuwa anamaanisha nini? Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba Harmonize kusema hivyo alikuwa anamaanisha nini? Hebu tuambie. Tuambie kama wewe umeelewa alichokizungumza katika lyrics video hii au katika mistari ambazo ameweka katika verse yake aliposema kwamba anakula papa na chura alikuwa anamaanisha nini? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukiwa tunasoma kama kawaida, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare. Cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha una like, una share ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure basi una subscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.